Jana tukio lililotokea huku ni tukio ambalo kwa ujumla wanajaribu kutesti mitambo na mitambo iko furu, na tutategemea polisi. Sisi wenyewe tuko kamili, tutahangaika nao kama anaendelea kusumbua. Uchaguzi utakuwa amani. Ukifika wakati wa kwenda kupiga kura, kapigeni kura, kapigeni kura. Yoyote ambaye yeye amefika anajifanya amepinda, tutamkunjua, atakunjuriwa. Kapigeni kura na uchaguzi utakuwa amani na hakuna mtu atakayebabaisha. Narudia tena, maana mara nyingi nafikiri sisi tunategemea polisi. Hata vijana mmoja, vijana wa CCM tuko vizuri, tuko vizuri, lakini wastaarabu kutokana na jinsi tulivyoelewa. Nataka niwaambie na niwaambie nisisitize, ni mara ya kwanza na ni mara ya mwisho kufika kuja kuwasumbua wananchi wetu, kuja kuwatishia wananchi wetu. Uchaguzi huu tunataka uchaguzi wa amani, lakini tumejipanga kila kona. Kama ni wa amani tutafanya wa amani, kama nataka turuke hewani tutaruka hewani. Na nataka muwafikishie taarifa, na imani hapa hata wafuasi wao wapo, kwani ninahitaji usalama uwepo kwenye uchaguzi huu. Ili wa uhuru ni lazima tuendelee kudumisha amani na utulivu, na tutakapofungua kampeni zetu, yoyote atakayefanya fujo kwenye kampeni hizi lazima tutashughulika naye. Kauli mbiu yetu nyuki ya kumbatiwi, sawa? Lakini kauli mbiu yetu inayoendelea, mama mkanye mwanao. Kinachokuja sio kizuri kama yeye atafika watu atasumbua kwenye shughuli za uchaguzi.
Na mimi niseme jambo lililotokea jana usiku tena kwa kijana wetu mmoja kati ya wale vijana wetu wa itifaki, mmoja akavamiwa usiku, anapigwa kwa sababu ni kijana wa Chama cha Mapinduzi. Sasa je, hawa watu tukawaamini kuwakabidhi tena taifa, hali zetu zitakuwaje? Kama mtu unashindwa kujali uhai wa mwenzio, unashindwa kujali afya ya mwenzio. CCM oye!
Oye.
Kwa